Mwongozo wa kujifunza Biblia, Juni 23, siku ya Jumapili. Mada inasema tumaini wakati wa shida. Soma Ufunuo 22 aya 11 na 12, Danieli 12 aya kwanza na ya pili, na Yeremia 30 aya 5 hadi ya 7. Ni matukio gani hutokea kabla tu ya marejeo ya Yesu? Kufungwa kwa mlango wa rehema kwa wanadamu kunafuatwa na wakati wa taabu, ambao mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Ufunuo 16 huelezea mapigo saba ya mwisho ambayo yatamwagwa juu ya ulimwengu mwovu. Lakini kama ilivyokuwa kwa mapigo yaliyoipata Misri, watu wa Mungu watalindwa dhidi yake. Angalia ahadi katika Danieli, na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Danieli 12 aya kwanza. Hii lazima inarejelea kitabu cha uzima. Angalia Wafilipi sura ya 4 aya 3, Ufunuo 13 aya 8, Ufunuo 20, 12 na 15, Ufunuo 22 aya 19. Ikiwa tumebaki waaminifu kwa Yesu, majina yetu hayatafutwa katika kitabu cha uzima. Ufunuo sura ya 3 aya 5. Soma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 aya kwanza hadi ya 3, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 8 aya 29 na Injili ya Yohana ile sura ya 14 aya 30. Je, ni maandalizi gani pekee yanayotosha kwa wakati ujao wa taabu? Wakati wa taabu, watu wa Mungu wana uhusiano binafsi na Yesu wa kina kiasi kwamba hakuna kitu kinachoweza kuubadilisha. Shauku yao ya juu kabisa ni kumpendeza yeye katika mambo yote, ili kupitia kazi ya Roho Mtakatifu wawe safi kama yeye alivyo safi. Hakukuwa na kitu moyoni mwa Kristo ambacho kiliitikia madanganyo ya Shetani. Tunaweza kuakisi kipengele hiki cha tabia yake vile vile. Soma Zaburi ya 27 aya 5, Zaburi ya 91 aya kwanza hadi ya 11 na Ufunuo wa Yohana sura ya 3 aya 10 hadi ya 12. Ni ahadi gani zenye kutia moyo ambazo Mungu anatupatia kwa ajili ya wakati wa taabu? Kuna wengine ambao wameelewa vibaya dhana ya kuishi wakati wa taabu bila mwombezi, yaani mpatanishi. Yesu anakomesha upatanishi wake katika patakatifu pa mbinguni wakati kila mtu amefanya uamuzi wake wa mwisho kwa ajili yake au kinyume chake. Lakini hii haimaanishi kuwa tuko peke yetu wakati huu tukitumainia nguvu zetu wenyewe. Yesu ametuhakikishia kuwa atakuwa na sisi siku zote. Mathayo Mtakatifu sura 28 aya 20. Imani hutumaini wakati ambapo haiwezi kuona na kuamini hata wakati ulimwengu unaotuzunguka unasambaratika. Wakati wa taabu, imani yetu inaimarika na hamu yetu ya umilele huongezeka kiasi kwamba shauku yetu ya pekee ni kuishi na Yesu milele. Huo ndio mwisho wa tafakari ya somo la leo. Mungu akubariki sana.